Mnauza nyumba, mnauza mifugo, mnasomesha watoto. Anamaliza mwaka wa kwanza hakuna ajira, mwaka wa pili hakuna ajira, mwaka wa tatu hakuna ajira. Mtoto anatembea na kibegi mgongoni kina vyeti mpaka vinachanika, ajira haijapatikana. Na wadogo zake wanakata tamaa ya kusoma, wanajua kaka yetu yuko hapa ana digrii na kazi hana. Tunataka Chaumma Watanzania vijana wanayesoma wakisoma wawe na uhakika wa ajira. Tunataka Watanzania wanayefanya biashara walipe kodi moja tu, kodi ya leseni yao, wapate hela mfukoni. Biashara zinakufa kwa sababu ya kodi. Wanafanya biashara wanajua. Tunataka wavuvi waweke hela mfukoni. Tunataka wakulima wa Tanzania waache kuteseka. Hatuwezi kuacha CCM iendelee miaka 5 bila kupingwa. Chaumma tunakwenda, tutapambana nao, tutatoshana nao kwenye kituo cha kupiga kura. Hawa jamaa wanasema sisi tumenunuliwa, tumenunuliwa tuipinge CCM. Wao wanasema watashiriki uchaguzi. Hivi kati ya mtu ambaye anataka CCM ipite bila kupingwa na mtu anaenda kuipinga, kama ni kununuliwa, ni nani anakuwa amenunuliwa? Anayetaka apite bila. Hivi CCM inampenda nani? CCM inawapenda wanayetaka ipite bila kupingwa. Wanasema watazuia uchaguzi, hawana mkakati. Waje hapa kuambia ni mkakati. Mimi nimewaambia tufanyaje, waje waseme wenyewe watafanyaje kuzuia, wakwambieni. Unajua akili za kuambia changanya na za nini za kwako. Kuna watu wanataka kuwashikia akili, wanakuambia ni usiende kwenye mikutano ya Chaumma, ili wao ndio wao wanawaambia kwamba Chaumma wanasema hivi, wewe huna habari. Kataeni kushikiwa akili, wanawafundisha ujinga, kataeni kufundishwa ujinga. Sababu ya tatu, kwa nini tunaenda kwenye uchaguzi? Sababu ya tatu, ndugu zangu wa Mwanza, tunasema hivi, Chaumma tunataka mabadiliko, tunataka sheria zibadilike, tunataka tume ibadilike iwe huru, tunataka katiba mpya. Lakini mimi niwaulize watu wa Mwanza, hivi kubadilisha sheria, kubadilisha muundo wa tume, kubadilisha katiba, hayo si mambo ya kisheria? Yote hayo ni mambo ya kisheria. Hivi sheria nchi hii zinatungwa uwanja wa furahisha, zinatungwa kwenye kijiwe cha kahawa, zinatungwa barabarani? Sheria zinatungwa bungeni, na bungeni wanaenda wabunge, na wabunge wanapatikana kwa uchaguzi. Usipoenda kwenye uchaguzi utakuwa huna wabunge, hutashiriki kutunga sheria zenyewe. Manake usipoenda kwenye uchaguzi unaaga reform, hutakuwemo. Hivi kwa nini leo bado tunadai katiba mpya? Mwaka 2013-14 tulianza kuandika katiba. Tulipofika kwenye bunge la katiba baada ya figisu, ukawa tukadhani busarani kususa, tukatoka. Tulipotoka katiba ilipatikana? Haijapatikana mpaka leo, tunadai upya tena. Kususa halijawahi kuwa jibu, wamesema waliyetangulia. Hivi kama umelima shamba kwenye msitu wa nyani na nyani ni wezi wa mahindi, unasusa shamba? Ndio namna ya kupata mahindi yako? Nyani ni wezi, CCM ni wezi, unasusa shamba la mahindi kwa nyani? Hususi. Chaumma hatususi uchaguzi kwa CCM, tutakula nao sahani moja, na Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana. Wakati naibu katibu mkuu anaendelea kusema, nimejulishwa msafara wa katibu mkuu pamoja na mwenyekiti wa chama umefika. Niombe sasa vijana wa itifaki muwalete meza kuu tafadhali.
For change, nguvu ya taifa.
Naomba atangulie katibu mkuu,
Chaumma for change, nguvu ya taifa.
atamalizia mwenyekiti wa chama taifa.
Chaumma for change, nguvu ya taifa.
Mumlete mwenyekiti wa chama Wakili Mzee Hashim Rungwe Sipunda. DJ.
Chauma for change, nguvu ya taifa. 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 Kwanza chama chetu kipo tayari, na maanisha kukomboza taifa hili.
Asante sana DJ. Sina muda, nawakaribisha sana viongozi. Karibuni sana, tatizo langu ni muda. Na kwa sababu ya muda huo huo, viongozi mliosalia mnajua muda wa kumaliza mkutano wetu. Sitaki kuwapangia, lakini nitaomba nianze na makamu mwenyekiti Zanzibar. Utoe salamu na ujumbe wako kwa kifupi, umkaribishe makamu bara, makamu amkaribishe katibu mkuu, katibu mkuu amkaribishe mwenyekiti. Karibu sana Mheshimiwa makamu.
Chauma, nguvu ya ukombozi. Kama nataka mupokee huu mwimbo ili walioko Zanzibari wajue kwamba leo kwenye viwanja vya Furahisha kuna kitu gani. Chauma, nguvu ya ukombozi. Asante sana. Kwa majina naitwa Isa Abasi Huseni, ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma Chauma Zanzibar. Mimi ni mwasisi wa chama, niko kadi namba 5 na Chama cha Ukombozi wa Umma. Mimi nataka kutoa nasaha tu kidogo, kwa sababu kuna mambo mengi yanazungumzwa ili kubabaisha wanachama wetu wapya au sisi ambao ni waasisi. Tunasema sisi Chauma, Chauma hakijauzwa, lakini lengo la chama chochote cha siasa ni kutafuta wanachama. Kwa hiyo wenzetu waliangalia vyama vyote 17 vilivyobaki, tukitoka CCM, tukitoka hiyo Chadema, wakaona chama kizuri kenye busara, kenye hekima, kenye sera, chama cha Umma. Kwa hiyo wakaja kujiunga na Chama cha Ukombozi wa Umma. Na kwa mujibu wa sheria au katiba yetu inavyoeleza, mtu yeyote akijiunga na chama siku ile ile ana haki sawa na mtu ambaye aliunda chama. Kwa hivyo mimi ambaye nilishiriki kuunda chama nina haki sawa na yule mtu aliyejiunga na chama leo na atakayejiunga kesho. Kwa hivyo natoa wasiwasi, msione kwamba kuna manunuaji hapa. Hapana, sisi tunafuata katiba yetu ya chama. Ukianza kukataa kutoa ubaguzi, ina maana wewe umevunja katiba ya chama. Kwa hiyo hiyo natoa, naomba wananchi wote wajitokeze kuja kujiunga na Chama cha Ukombozi wa Umma ili waangalie katiba, kanuni, sera na taratibu za chama. Naamini mtafurahi. Waliojiunga wamefurahi, wananufaika, wanafurahika, wanajiachia, wanaburudika. Kwa hivyo na nyinyi karibuni sana. Hilo ni moja. Lakini chengine nataka, kwa sababu muda hautoshi. Chengine nataka kusema, natoa hii habari ya bendera yetu. Kuna watu wengi wakiona bendera rangi nyekundu, wakiona na weusi na ngumi katikati, wao wanaona kama labda ile wekundu sio tutamwaga damu, ile nyeusi ni msiba, ile ngumi ndio tutaka kupigia watu. Hapana. Tunataka wanachama wote waweze kujua bendera yetu ina maana gani. Tunaanza na bendera ya njano. Bendera ya njano ina maana yake nchi yetu ya Tanzania ina utajiri mwingi sana, tukiwamo dhahabu, ikiwemo almasi, mito, bahari, maziwa. Ndio tunakuja kwenye njano hii hapa. Alafu tunakuja kwenye wekundu. Wekundu watu wanasema ni kumwaga damu. Hapana. Wekundu ndio binadamu yoyote aliye makini, aliye hai na yoyote lazima awe na damu mwilini. Kweli ile ni damu, lakini ni ushupavu. Kwa hiyo tunaita ile ni ushupavu.
Kwa sababu kama huna damu huwezi kuwa shupavu, lazima utakuwa mgonjwa. Kwa hiyo ile ni ushupavu, ndio ile unaona rangi nyekundu ile. Tunakwenda haraka haraka, tunakuta kuna rangi nyeusi. Ile rangi nyeusi msifikirie kwamba ni msiba, sio msiba. Rangi nyeusi ni asili yetu wa Tanzania, ngozi yetu sisi ni watu weusi. Mnanielewa jamani? Kwa sababu naenda haraka haraka ili tusipoteze muda. Hii rangi nyeusi ni wa Afrika au wa Tanzania, asili yetu sisi ni weusi. Kwa hivyo lazima tuweke kwenye bendera yetu ili tujijue sisi ni watu gani. Hilo moja. Hilo lingine, tukija kwenye ngumi, tukija kwenye weupe, weupe ni amani ya nchi. Kwa sababu Tanzania tukiacha matokeo ya mmoja mmoja, lakini bado Tanzania tuna amani, tuna utulivu. Kweli kuna matokeo moja moja la kutisha, hii ni hali ya kawaida na tunaifanyia kazi na inashughulikiwa, na hii tutaidhibiti, haitotokea kama Chaumma. Sisi tukikamata dola hii, hali hii ya matokeo mmoja mmoja hii itakuwa haipo, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Ndio unaona weupe ule pale. Unaangalia ngumi ile ngumi, jamani, hatukusudii kupiga, ndio maana tunaweka Chaumma, tunaelekeza mbele, sio kumpiga mtu. Ile ngumi ni mshikamano wa Watanzania. Tumeelewana jamani? Hatuwezi kushikamana bila hatujaweka ngumi. Ndio tumeweka ngumi katikati. Tunafunga ngumi kwamba Watanzania sote tuna mshikamano, na ndio maana Watanzania wenzetu hao waliotoka Chadema wakaona hakufai kulingana na mazingira walioona, walikuja Chaumma. Tumewapokea na tuna furaha nao, na haki zao zote za msingi ndani ya chama watazipata na wanaendelea kuzipata. Kwa nini? Mshikamano ndani. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hivyo kwa haraka haraka, kwa sababu muda hautoshi, lakini siku nyingine nitatoa zaidi. Karibuni sana Chaumma, asante sana.
Chaumma for change, nguvu ya taifa.
Asante sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti. Nilikuomba umuite makamu mwenyekiti mwenzio, lakini ngoja niendelee. Mheshimiwa Devota Minja, tafadhali karibu, japo muda nao utajipanga.